Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Malambo wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu umefanikiwa kuandaa ligi ya mpira wa miguu wa vijana wa kata hiyo na kufungua fursa ya ajira kwa vijana kupitia michezo. Akizungumza na Ezu Media, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana kata ya Malambo wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu, ndugu Rupia Somanda, amesema alipata wazo la kuwaweka vijana pamoja kupitia michezo yeye na uongozi wake.
Na napenda kuwapongeza sana vijana wenzangu matawi yangu yote manne ya kata hii ya Malambo kwa kujitokeza na kushiriki katika ligi hii ambayo tulikuwa tumeiandaa ya mbuzi, na leo imefikia mwisho ambao ni tarehe 17 leo tumefanya hitimisho. Jambo jingine ni wapongeze tu vijana kwa kuendelea kujituma na kujitoa kwa wingi, kwa sababu mpira ni afya. Tuendelee kujitokeza kwa wingi kwa wingi kwa ajili na kuhamasika kwa wingi kuja kufanya mazoezi haya ya mpira, kwa sababu mpira pia ni kipaji. Mimi nikiwa mwenyekiti wa umoja wa vijana kata ya Malambo, nina maono makubwa hususan kwa vijana wenzangu wa kata ya Malambo. Tumeanza sasa hivi, tumeanza na hii ligi ya mbuzi, lakini niwaahidi tena vijana wenzangu, ligi inayofuata itakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo nakwenda kutengeneza timu ya kata ambayo itakuwa inashiriki na kata zingine, ambayo nitafanya juu chini timu hii iweze kuingia hata katika ligi za wilaya na ligi za mkoa.
Kwa upande wake, Asha Athmani Nzumbi, katibu UVCCM kata Malambo, amewapongeza vijana na kueleza changamoto walizopitia wakati wanaandaa ligi hiyo.
Changamoto tuliopitia ni baadhi ya viongozi wanakuwa hawana ukweli. Yaani anaweza kuahidi kuwa nitakusapoti kitu fulani, muda ukishafika akupokelei simu na visingizio vinakuwa vingi. Shida ndio hiyo.
Hata hivyo, Bi Asha ameongeza uongozi unaandaa ligi nyingine itakayowahusu na wanawake moja kwa moja.
Yaani katika ligi ambayo tuliofanikisha, kwanza tunamshukuru Mungu, tumepambana kadri ya uwezo wetu, na pia viongozi waliotusapoti tunawashukuru sana, na ambao hawajatusapoti tunaomba wakati mwingine watusapoti pia. Mashindano mengine tutakuja kuandaa mashindano ya wanawake, mpira wa miguu, na pia upande wa wanaume tutaweka volleyball na mpira wa miguu pia.
Ligi ilimalizika huku mtaa wa Voda akiibuka mshindi na kuondoka na zawadi ya mbuzi na pesa shilingi 30,000, akifuatiwa na mtaa wa Gitoya aliyepata zawadi ya shilingi 40,000 na mshindi wa tatu mtaa wa Ngashanda aliibuka na shilingi 30,000.
Tutaanza na mshindi wa tatu. Kapteni wa timu ya Ngashanda upo? Cha kwanza niwapongeze sana Ngashanda kwa kumtoa Malambo ambaye anajifanya yuko mjini, si ndio? Ngashanda kapteni yupo. Mshindi wa tatu ataondoka na kitita cha shilingi 30,000.
Na hicho anachukua ni Ngashanda.
Si ndio?
Fungua uangalie kilichomo, mwenyekiti wa Ngashanda. Mwenyekiti, tuendelee na utaratibu mwingine.
Mwenyekiti na kapteni kaeni pembeni mkague watu waone. Hatutaki baadaye mkaanze kusema yale 10 hapo ningeko.
Kitoya.
Basi twende na mshindi wa pili ambao ni Kitoya. Captain, no hiyo. No hiyo. Tutulie, tutulie, tutulie. Kitoya.
Mwenyekiti wa Kitoya.
Mwenyekiti wa Kitoya, naomba unisaidie.
Ni huyo.
Basi wengine tutulie.
Haya, mpatie kitita chake.
Mshindi wa pili anapokea bahasha ya shilingi 40,000. Voda. Mshindi wa kwanza ni Voda. Captain tunamwomba tutamkabidhi mbuzi pamoja na bahasha ya shilingi 30,000.
Nilikaa na mwenyekiti wangu na katibu wangu tukajadili, tukaona kwamba vijana wetu wa kata hii tuwafanyie nini. Tukawa tumejadili tuanzishe ligi fupi ya mbuzi ambayo ndio mwanzo tu, yani kama chachu tu ya mechi tulizokuwa tumeziandaa, na kuna vitu vingi ambavyo tumejipanga kuvifanya, lakini tulitaka tuone kwanza vijana wetu kwamba kati ya matawi haya manne wana mwamko gani na hii na michezo, kwa sababu michezo ni afya na pia tunajenga urafiki, kwa sababu kuna vijana wengi ambao unakuta hawana urafiki lakini wako katika kata moja. Sasa tumeanza na ligi fupi ya mbuzi, na baada ya hapo kuna kitu kikubwa ambacho Tumejiandaa kuwaletea vijana wetu wa kata nzima, hususan matawi manne, nikizungumzia tawi lililoshinda Voda, lakini pia na matawi mengine yaliyochuana ikiwemo Malambo iliyotolewa, Malambo yenye jina lake. Ni michuano tu midogo midogo na ni mwanzo tu.
Kwenye mashindano ambayo tutaandaa zaidi, tutegemee hamasa ambayo itakuwa ina morali sana, na bakshishi ambazo zitakuwa zinatolewa ni zaidi ya hizi ambazo zimetolewa kwenye siku ya leo.
Na siku ya leo na furaha sana kwa sababu kwanza Chama cha Mapinduzi kimetuhamasisha, kimejua kuwaweka viongozi kama vile mwenyekiti wetu Lupia Somanda ameweza kutukusanya vijana pamoja na watu wengine. Yani kwa hapa Bariadi kiukweli watu wanapenda michezo, na sijui idea hii ameipata kwa sababu tu ya kwamba ni kijana ambaye anajua namna za kuweza kutukutanisha.